Moja, but I would request with the proper planning. Tazama, tumekuwa tukishauri hili taifa lako la watoto, na Bwana tunajiweka mkononi mwako. Tunajua wewe ni Mungu wa mamlaka, na hawa viongozi uendelee kuwalinda kwa maisha yao, uchungaji wao. Kwa hivyo yangu kwa saa hii kuombea programu hii isikome. Nzuri. Mawazo ya kuwa watoto kama kwa Yesu. Herode alitafuta Yesu au muombe milango ifunguke tupate wafaa vizuri. Wale watoto wametoka kwa Church of God, wale wametoka kwa makanisa marafiki, jue ni mafundisho gani sisi huwa tunakuja kupatia watoto wao. Mungu awabariki sana. Na watoto hawa wakienda wametoka katika mtu, ningependa tutatoa correspondence ambao wamekuja hapa, ili siende tu na kuwa silent. Licha ya serikali kusema itasaidia elimu ya watoto iwe bure, wazazi msirudi nyuma, endelea kununulia mtoto wako vitabu vya kusoma, endelea kununulia mtoto wako uniform ya kwenda shuleni, endelea kusaidia yale ambayo ni muhimu ya kujenga hizo maendeleo katika shule hizo, itakuwa ni jambo ambalo ni mzuri. Na mimi naomba serikali inapotoa policies za kusaidia elimu katika nchi yetu iwe ikishirikiana na wanadau katika nyanja hii ya elimu. Stakeholders wa elimu education katika Kenya ni wengi. Hatutaki kuona waziri awe tu anasimama peke yake na anatoa directives kwa mambo ya elimu bila kutoa consultation kwa washikadau katika nyanja hiyo ya elimu. Kwa hivyo yale mambo hata ya kuweka walimu katika uhamisho, hayo ni mambo mazuri, hayafai kupigiwa siasa, ni mambo mazuri, lakini yaendeshwe kwa mpango mzuri. Kuhamisha mwalimu kutoka area hii kwenda area nyingine hakuna ubaya, lakini iendeshwe kwa utaratibu mzuri ule ambao hawa walimu wataunga mkono, ili tuone ya kwamba mambo ya ukabila katika elimu uondolewe, mambo ya siasa katika mambo ya elimu iondolewe, mambo ya ubaguzi katika masuala ya elimu Kenya iondolewe, mambo ya upendeleo katika masuala ya elimu Kenya iondolewe, na serikali iongeze budget mzuri kwa masuala ya elimu, ili shule inapoanza mara moja Januari tuone shule zote zimechukua wanafunzi na tuone mafundisho yanaendelea mbele kwa njia ambayo ni muhimu. President wa watoto.